Oi, order, please. Mmoja mimi nawaangalia hapa mkisumbua hapa.
Asanteni sana. Kwa majina ni Walter kutoka Kisii. Acha niongee mambo ya Gachagua. Bwana Spika, venye tunaendelea, venye tunaenda mbele, naona ukabila ndio mingi Kenya, na kweli siasa ya Kenya ni ukabila. Sasa Mheshimiwa Gachagua amesema yeye ndiye anatosha kumtoa Ruto kiti, na amemwambia Matiang'i kuwa kama atamsupport ampee 2.5 million. Hey, mimi wache nimwambie Gachagua
Ampe kura, kuwe na kura 2.5.
tuko na more than 2.5 million.
Yeah, hiyo ndo point.
Ukiongeza yetu, uongeze na ya diaspora, kura yetu saa hii ni 4 million. Bwana Spika, mimi naongea na fact. Saa hii kura ya Matiang'i saa hii kwa mkono ni 4 million. Wewe usijali imetoka wapi. Nimesema kura ya Matiang'i ni 4 million. Bora tu ni ya Mkenya. Na mimi wacha niwaambie, sisi tunaambia Gachagua, wewe ulimbijiwa na si kupenda kwako. Kubali tu usapoti Matiang'i na Natembeya kutoka Western, sababu sisi hatuendi na wefu na tumechoka kusukuma watu kama kwasa sana. Sisi wa Kisii hatuwezi sukuma mtu saa hii, tunasimama kama Mkisii na tunasimama kama Bantu. Hii Nairobi tunaenda kunyorosha tupeleke mtoni.
Wewe toka hapo. Toa mjamaa mfupi round huyu.
Sisi watu sana sana, mimi naongea kama Mkisii. Mimi naambia mtu wa Mount Kenya tunawaheshimu sana kama Wakikuyu. Kubali tu msapoti hao wanaume wawili ambaye ni George Natembeya na Dr. Matiang'i.
Hapa! Ongeza volume bwana.
Hao wengine
Wewe nyamaza, watu wakiongea.
Bwana Spika,
Ongeza volume.
mimi nasema bila uoga,
George Natembeya.
peeni Matiang'i wakati wake ajaribu kama Mkenya.
Tena umeruka na
Kama uko hapa unakashifu Matiang'i, unakataa Matiang'i, leta ndugu yako tuone kama atapenya.
anakataa Natembeya.
Wengine hapa wameshinda sijui mara ngapi, mnapiga piga mdomo hapa. Peeni Matiang'i wakati wake afanye kazi bwana.
Wewe.
Mimi nashangaa na watu hapa mnasema Matiang'i hawezi. Nyinyi mnaweza, mmesimama mara ngapi? Si mmesimama miaka 25 na hamjaiweza.
Hey.
Saa hii kama Wakisii na watu one Kenyans tumekasirika sana.
Hey.
Hii mambo ya kuja kuambia sisi ati ni wachache, lazima mtakoma bwana. Sisi ni wachache na tunalisha nyinyi Kenya. Bwana Spika, mimi nataka niseme bila uoga. Ndugu zetu kutoka Mount Kenya. What do you want to inform me?
Time is up, time is up.
Kataa information.
Consider time.
That guy is co-president now. He's a co-president now.
Nani? Who?
Raila Amolo Odinga. Endelea bwana, huyo now.
Co-president
Bwana Spika, hivi ndivyo watu wamechanganyikiwa bado.
Kabisa.
Ndugu zetu bado hawaoni kuwa wako gizani. Nyinyi mmebebwa tu kama sijui niseme nini. Bwana chanuka kama Mkisii. Saa hii tumesema hakuna kusukuma mtu. Na hata kama unakuja Kisii, hatuwezi kusukuma wewe. Tunasimama kama Mkisii na kingpin wetu ambaye ni Dr. Matiang'i. Huyo wenu sisi hatutambui. Hiyo none of our business. Mimi nasema hivi bila uoga. Raundi hii ndio mtajua kuwa jamii ndogo Kenya ni nini. Si mnaudharau tu eti ni 20,000. Mtaona, mtajua mjui. Dr. Matiang'i. Naambia Bwana Gachagua. Gachagua, Kenya ufanye tu Chunga tu mdomo pole kidogo tu, mdomo yako tu kidogo hivi. Usiende sana. Wakikuyu ni ndugu zetu, tunawapenda. Supportini Matiang'i, msapoti Natembeya. Hao ndio viongozi tunaona watanyorosha huyu William Ruto. Na nikimaliza, ninasema hivi nikimaliza, sitaki kuona mtu yeyote hapa Jacaranda anasema Mkisii ni watu 20,000. Hiyo tutanyoroshana na nyinyi vibaya sana. Nyinyi ni wengi na hakuna kitu mnasaidia Kenya. Heshimu Mkisii venye unaheshimu wazazi wako. Mawe wanajua wenye wanarusha mawe. Thank you very much.
Order, order. Mimi ndio speaker, order.
Okay, kwa majina nafahamika Heart of the Lion. In short naitwa Heart. Nataka niseme hivi. Na hii ifike kwa sikio la Gachagua, maana Gachagua amekuja na chama ati sikio. Wacha nikwambie Gachagua. Gachagua ambaye anasimama katika taifa tukufu la Kenya. Gachagua yeye anasema ati yeye ndo anatosha kukuwa rais wa Kenya. Gachagua, wacha nikwambie, wewe ni mbinafsi, wewe ni mkabila, wewe unajipenda, hauwezi ongoza taifa la Kenya. Gachagua nimemuona hivi majuzi akisema ati Ruto ameua. Wacha tukuulize Gachagua, nani alitaka kuua Raila kama sio wewe? Gachagua alipiga gari ya Raila marisasi. Gachagua alikuwa anaamka saa 9 ya usiku anaenda kwa ofisi ati anasema hataki Raila ashikane na Mheshimiwa Ruto. Gachagua, acha tukukumbushe, Gachagua umeua Wakenya, na we Gachagua ni muuaji na siogopi kusema umeua Wakenya. Wacha nikukumbushe, wakati wa maandamano watu wa Azimio, Gachagua ameua Wajaluo, Gachagua ameua Waluhya. Gachagua ni muuaji mkubwa zaidi. Gachagua ndio huyu same same Gachagua mwenye anakuja kusema hapa ati anaweza ongoza nchi ya Kenya. Gachagua, kama unajiona wewe uko na roho ya kusaidia wenzako, tumeona ulikuja ukaanza kusema Raila akishindwa AU yeye afikirie unataka kumpatia uongozi. Gachagua ndio huyu, mara akasema Kalonzo, mara Gachagua ndio huyu, tumemuona mara Natembeya, mara Gachagua ndio huyu, tumeona Matiang'i. Leo Gachagua amesema yeye ndo the best. Kwani Gachagua unabadilika kama kinyonga, haujielewi. Ndio kwa maana nasema kichwa yako imeharibika Gachagua. Mimi nataka nikwambie Mwangi wa Iria akasema Gachagua anafaa enda pimwe akili Mathare. Na ni kweli Gachagua unafaa enda pimwe akili, kwa sababu wewe hauwezi jibadilisha kama kinyonga. Gachagua hakuna chenye ako nacho. Gachagua yeye, ukiangalia Gachagua akiwa DO aliiba vyakula vya IDP. Gachagua ameua watu akiwa DO. Gachagua yeye hata ni kama anaua mtoto wa ndugu yake. Miaka 30 ameweka mtoto wa ndugu yake ndani. Kisa nini? Anapigania haki ya mali yao. Gachagua ndio huyu, kama anajiona yeye ni ndume na anajiona yeye ana ukabila na anajiona yeye ni mkombozi wa Kikuyu. Waititu anaozea Kamiti. Waititu anaozea Kamiti na ni Mkikuyu mwenzako. Mbona usiende kumtoa? Wacha nikwambie Gachagua. Ndio kwa maana Ruto akasema ana competitor. Ukiangalia mtu kama Gachagua ni mtu anaweza toa Ruto. Gachagua mwenye ametumana magoons waende waibe shamba la Mangina, waende mpaka wakunie pale, waende mpaka waibe makondoo. Gachagua ni mwizi, Gachagua ni muuaji, Gachagua hana lolote katika taifa la Kenya. Na mimi nakwambia Gachagua, na hakuna ile siku Gachagua atawahi kuwa kiongozi, amechanganyikiwa. Ukiangalia Gachagua hana ground. Gachagua anajipiga mwenyewe na magoons. Ananunua magoons wampige ndo apate sympathy. Hakuna mahali Gachagua anapigwangwa. Yeye Limuru alinunua magoons. Ndio hii Kasarani akanunua magoons. Ndio hii juzi amenunua magoons. Itakuwaje security yako analipua bunduki na watu wana dance? Wacha tukwambie Gachagua, enda ucheze na wajinga, lakini sio sisi wa Kenya. Na hiyo tutakubali Gachagua. Na mimi ndo nasema hivi, whether you like it or not, Gachagua, wewe hautaweza kutoa Ruto. Mimi ninajua siasa ya Gachagua si siasa yake, ni personal, kwa sababu Gachagua alikuwa amezoea mali ya bure ya serikali, alikuwa amepatiwa tenda, saa hii imepatiwa Kindiki. Alikuwa amepatiwa nyumba za serikali bure, saa hii iko na Kindiki. Alikuwa amezoea fuel ya gari bure, saa hii inabidi aingie kwa mfuko. Wacha tukwambie Gachagua, Wewe hauwezi kuwa kiongozi katika taifa tukufu la Kenya. Na mimi nakuambia Gachagua, whether you like it or not, whether you like it or not, hauwezi kuwa kiongozi. Na nyumbani unarudi ukikaa tu huko hivyo. Na wacha nimalizie hivi nikisema, CJ Martha Koome, wewe ndo una protect Gachagua. Na nasema CJ Martha Koome anafaa atolewe hapo. CJ Martha Koome ndo amepatia Gachagua kichwa ngumu, ndo amepatia Gachagua kutembea akipiga siasa ya matusi, amepatia Gachagua kichwa ngumu. CJ Koome, you must go home. CJ Koome, you must go home. Na unaenda. Thank you.